Kwa hivyo siku hizi nakupigia simu yangu upokei. Tatizo nini tena mama mtu eh?
Nakwaga mbali na simu bana.
Sio mbali na simu ila bwana umenisikia? Nishoti kwamba vipi? Umenielewa? Unajua mimi nakupenda sana, sijui kwa nini nimekuta umeolewa, umenielewa? Yaani ilitakiwa kwamba uanze kukutana na mimi, si unajua mpenzi wangu.
Ah, jitu wenyewe hata silipenda. Jitu wenyewe jandaika.
Afu kwa nini mpenzi wako yani yeye anakuona unapendeza kama hivi, akuulizi, ajui kwamba sisi watu kama sisi ndio tunapata tabu kuhudumia? Hey, sema umesikia mpenzi wangu.
Unashinda.
Kuna vitu kidogo nataka nikufanyie, si unajua. Kesho tutaondoka shopping maana naona huko kichwani kidogo hujakaa sawa mama mtu.
Kweli.
Ila leo kuna hela ile ambayo uliniambia juzi kama unakumbuka kwamba unahitaji kuna gauni kanunue. Na saloni nimekuja nayo.
Wow, jamani baby nakupenda hapo.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Mpe baby.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako basi.
Hey, asante baby.
Umesikia? Yaani nakupatia, naomba usifanye kitu chochote, kachukue hiyo nguo uliyosema mpenzi wangu, umenisikia?
Usijali mimi tena.
Yaani wewe kachukue hiyo nguo basi. Unaelewa? Poa basi, mimi naondoka leo.
Oya. Wewe mbwa, wewe. Wewe. Wewe.
Wewe usimpige.
Wewe unasemaje nitakuzibua? Unamwambia nani? Au sio? Yaani wewe unaaga unakonja kisimani unakuja hapo unakamulana na wanaume wasiokaeleweka hapo. Unalahisisha, si ndivyo?
Sasa unanifikiria vibaya.
Wewe nitakuzibua usinilopokee. Wewe uliaga unaenda wapi?
Nizibe kwa mimi kisoda.
Au sio?
Yule mimi hapa kanikuta hapa njiani. Kaniuliza, dada nasikia sikia kuna sauti watu wanalialia kuna nini? Nikamwambia kuna msiba. Ndio sasa hapa ndo akananiambia kwamba nimuelekeze wapi kwenye msiba, ndo kanamuelekeza sana kuja kuna mpiga kaka watu wakati kaka watu wenyewe anakwenda kwenye msiba. Sasa ukimpiga naye sana kwa msiba vile vile.
Ah, kwa hiyo mimi hapa ndo picha sioni, kusoma sielewi, si ndivyo? Wewe umekuwa unatoa taarifa za misiba mtaani hapa siku hizi.
Sasa si binadamu zangu namsaidia.
Nakuuliza. Usinijibishe nitakuzibua, umenielewa mama Asumani? Wewe umebandika sufuria kule ya ugali, sufuria hadi na kakamia. Mnakuja unasimama simama na wanaume wachoka. Nyi wanawake mbona hamriziki?
Sasa stress Yesu ungesonga kila siku nisonge mimi tu bana.
Acha upumbavu wewe, sura hiyo. Haya, nimeona amekupa hela, amekupa shilingi ngapi yule? Si huu.
Kwa yule nini mtu wa msaada na gaga hela ovyo.
Oya, usinijibishe. Mimi bwana wako, mume wako, nimekuoa kwa ndoa. Amekupa hela yule. Amekupa shilingi ngapi?
Mimi sina hela, hajanipa hela kwa baka niulizia tu habari ya msiba, hela mimi kanipa wapi bana?
Wewe mimi nimeiona, leta hela hiyo. Wewe kukosa kukuruhusu mimi uende kisimani ungepata hela hiyo. Leta hela hiyo.
Sasa shida nipate mimi hela upate wewe.
Wewe leta hela hiyo. Wewe vipi?
Babe tuje angalie.
Mbona unarahisisha wewe, nitakuzibua. Haya sasa wewe umekosa mimi kukwambia haya nenda kisimani ungepata 10,000 sasa hizi. Ungeipata hela hii.
Kwenda zako.
Au unarahisisha?
Mwangalie midevu kama mizizi ya mua.
Twende huko nyumbani huko. Haya ndio inavyotakiwa. So unatembea chia sada sada.
Sasa unavyonizima zima langu naitaka tabia mbaya angalie bwana.
Hebu ndio hiyo. Hapa tunagawana 5,000 5,000. Watu kama nani?
Taki mimi nachukua 7,000 nachukua 2,000.
Kwa kazi gani uliokaifanya?
Mimi nimenyika mimi hapa tena rahisi.
Umenyeka umefanya nini? Wewe umenyeka umefanya nini? Mimi kwa sababu kutunga pulani nyumbani kule, nenda kisimani ungepata hela hii. Na maboya kama wale mkiwaona ndo nani hivyo hivyo maswala, twende nyumbani mama watoto.
Ndio watu za kunisema.
Kukusema wapi riziki hizo?
Inabidi nibembeleze.
Wewe twende, 5,000 yako sipo hapa.